Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sura mpya vita vya urais 2025. 18 idadi ya watiania wa kugombea urais waliochukua fomu Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili, kibonzo kikionyesha baadhi ya wagombea wa nafasi ya urais kupitia vyama mbalimbali vya siasa katika miaka iliyopita. Gazeti limeandika jeneza linalodaiwa kufukuliwa latelekezwa mtaani bila maiti, habari katika ukurasa wa tano, nukuu ikisema nimeona kwa macho yangu, lilikuwa na vumbi, kamba na harufu kali, lilionekana kama lilifukuliwa kutoka kaburini. Si ajabu tukio hili likawa na uhusiano na imani za kishirikina. Hii ni nukuu ya Saidi Sharifu, mkazi wa Izuga. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa tano. Polisi Chadema kwenye mtifuano mpya 10 mbaroni, habari katika ukurasa wa tano. Waandamana kisa kukatwa watiania udiwani CCM. Wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mbalizi Road jijini Mbeya na wenzao wa Ulanga mkoani Morogoro jana waliandamana kutishia kurejesha kadi za chama hicho wakipinga madiwani walioongoza kwenye kura za maoni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa nne. Kilio cha watumiaji barabara ya Kilwa, habari katika ukurasa wa sita wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.